Mimi kwa jina langu maalum haswa ambalo ukitaka kunitafuta hapa Tanga naitwa Bi Korogwe. Yeah. Sasa mimi ni mama wa masaji. Natumia mitishamba kwa masaji. Kwa watu wengi sana wamenijua kwa hilo jina kwa sababu ya kutumia masaji. Kuna kaka mmoja nilimfanyia masaji haswa ya Kiswahili, sio hizo mnazokwenda nazo huko. Kwa hiyo akanipatia hilo jina. Wewe Bibi Korogwe, mtu mzuri, umenifanyia masaji ya mengine sijapata kuyaona sehemu nyingine. Yule bwana alikuwa mimi ni kungwi wake, alioa, lakini sasa kwa yale masaji yangu niliyomfanyia na ukungwi wa ule baba akayafurahia, akasema wewe lazima nikupe jina la Bibi Korogwe kwa sababu sijapatapo kuyaona sehemu nyingine hayo mambo, nimeyaona kwako. Kwa hiyo mwanamke umekamilika. Kwa hiyo nimelikubali, na ni muda ikosi miaka 8 miaka 7 mbele huko au nyuma huko. Kwa hiyo nimelikubali na watu washalizoea. Tanga inayojulikana, Tanga hii, Tanga kwanza ina sifa nzuri. Zamani walikuwa wametuwekea kibao chao, au huyo aliyeweka hata tumjue, na kama laiti tungemjua tungedili naye. Alikuwa akapotosha kidogo. Lakini safari hii mtu unaingia zako Tanga, umeingia mtoto wa kiume umejifunga, umeingia zako Tanga, unakaribishwa na kibao karibu Tanga, kuondoka majaliwa. Maana yake ndio umefika hapa, ndio Tanga, hapa ndio penyewe. Wataka nini Tanga? Uulize maji ya kuoga ya mdalasini. Ukimpata haswa binti wa Kitanga utakula raha, kwa sababu nyie mnasema, mnaambiwa kuwa Tanga kama hivyo ulivyoniuliza wewe mtangazaji wangu kuwa kwa nini Tanga umeingia leo kuondoka majaliwa. Ni yale mapokezi. Mapokezi ya mtoto wa Kitanga au bibi wa Kitanga kama Bibi Korogwe. Halo, kwanza kuna vijichai, wavijua vijichai? Hivyo vijichai unapewa nusu kikombe, ukikinywa wewe hapo ukimaliza vijasho vyembamba vinakatika. Bado hujapewa huo msosi wa chakula. Hao ukija ukipewa huo msosi, ukishawekewa hapo kuna vinakshi, ubwabwa wa nazi, samaki wa mchukuchuku aliyekwenda shule akasoma mpaka akapindukia, wawekewa kwenye kisahani. Mtoto wa Kitanga anakwambia karibu, umeiva hapo. Unaondolewa mwiba mmoja mmoja kwenye kisahani, unawekewa hapo. Ukitaka kulishwa unalishwa, ukitaka kuengwaengwa unaengwaengwa. Mwanaume unajisikia, mwanaume unaona raha. Ukimaliza wapewa vijimaji vya kushushia, haijalishi ni vya dafu au vya mti gani. Hayo ndio mambo ya Tanga. Yaani nikwambie kwanza, haya makabila humu Tanga yamo ni mengi. Kuna Wasukuma, kuna Wadigo, lakini mpaka unavijua vilivyokuwa ndani ya chungu ambavyo vimepikwa vikapikika na ukaviona vimeshabihiana na yale mambo, yani kama ni nazi lile shata shata limenata, mpaka uwe wewe hapo umepitia kwenye unyakanga. Huo unyakanga wenyewe upate wale manyakanga wa zamani wanaojua kukita goti, akaliweka goti akaliamsha, akakuwekea kisigino, akakuwekea vizuri, ukayajua mambo yanavyokwenda. Yani kwa sasa hivi, zamani walikuwa wanasema ni Wadigo, lakini sasa hivi hakuna Mdigo, kuna Wabala wameshaingia humu ndani. Hao Wadigo wametoa Kijitu, wamewapa bara, wamewapa Wasambaa, wamewapa Segeju, wamewapa kila aina ya kabila.